Tarakta mtazamaji, shukran kwa kuendelea kusalia nami na kuungana nami kwenye sehemu hii ya jarida. Kama nilivyokuarifu awali, tutakuwa tunazamia mazungumzo tukitathmini mustakabali wa taifa, tukiangalia masuala mbalimbali yanayoathiri taifa sasa hivi, ikiwemo kupanda kwa gharama ya maisha ambalo ndio baadhi pia vile vile ya masuala ambayo yanazungumziwa kwenye ile kamati ya kitaifa ya maridhiano kwenye ukumbi wa Bomas. Kuna vile vile mitihani ya kitaifa ya KCSE ambayo imeng'oa nanga hii leo, licha ya changamoto za kiusalama kwenye baadhi ya maeneo na kuwepo kwa mvua pia vile vile nyingi zinazosababisha mafuriko. Pia shughuli hiyo imeanza tu shwari kwenye maeneo mengi humu nchini na masuala mengine mengi tu ambayo yanatuathiri kama taifa wakati huu. Nitakuwa namhusisha Fred Ouru ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na ameshafika studioni. Asante sana kwa kuja na kwa muda wako.
Asante.
Na vile vile nitakuwa namhusisha Edwin Kegoli ambaye ni mtaalamu wa sera na masuala ya uchumi. Asante sana kwa kuja na kwa muda wako.
Asante.
Naam, tukianza moja kwa moja, masuala yanayoendelea kuzungumziwa kwenye ukumbi wa Bomas yanahusiana na kupanda kwa gharama ya maisha. Wizara tatu muhimu zikihusishwa baada ya vile vile mapendekezo yaliyotolewa na yule mkuu na msimamizi wa bajeti Margaret Nyakang'o juma lililopita. Mengi yanahusiana na Wizara ya Kawi na vile vile tumeona pia Wizara ya Masuala ya Fedha ikiwa inahusishwa pale kupeana michango yake, na pia tukiangalia wizara nyingine ambayo ilikuwa inahusishwa pale ni Wizara ya Makazi. Haya yanaweza kuafikiwa na wizara tatu peke yake, tukiangalia changamoto ambazo zinakumba taifa hili kiuchumi na pia masuala yanayosababisha kupanda kwa gharama ya maisha. Tukianza na Fred.
Tukusema hiyo mazungumzo inafanyika Bomas ni mazungumzo ya kuharibu wakati. Kwa sababu huwezi niambia hao watu wajui ni nini ya kufanya ndio ili warudishe uchumi chini. So hii Azimio na Kenya Kwanza wache kuchezea wananchi. Kupunguza gharama, ukiongeza tax maisha automatically itapanda. So hakuna venye mnaweza tuambia mna discuss, mnaongelea, mnamzungumzia Bomas, mnazungumzia maneno ya gharama ya maisha irudi chini na serikali inaendelea kuongeza ushuru. Hakuna venye mtapunguza maisha. Huwezi kupunguza gharama maisha kama ushuru ikipanda. Lazima upunguze ushuru chini ndio sasa wawekezaji waingie nchini, pesa ianze kuwa kwa economy, ndio watu waendelee kuishi maisha mazuri. So hii maneno ya kusema wanako Bomas, hiyo ni wakati wanaharibu wakati. Watoke nje watuambie hiyo mchezo inafanyika, Raila Odinga, Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa William Ruto waache kutuchezea. Kwa sababu huwezi niambia hawajui kitu ya kufanya. Hiyo ni kitu rahisi sana. Punguza gharama, punguza ushuru chini. Wawekezaji waingie nchini. Kwa sababu wawekezaji saizi wamekimbia wengi. Watu wamepoteza kazi. EPZ hapa ya Kitengela walifukuza watu 5,000 kazi. Kuna EPZ nyingine hapa iko Babadogo, walifukuza watu 2,000 kazi. So utaniambia aje, utapunguza aje gharama za maisha kama watu hawana kazi? Gharama maisha inapunguzwa kama kila mtu ako na mapato, na wawekezaji wanakimbia kwa sababu ushuru iko juu. So huwezi niambia hawajui chenye wanafanya, wanaharibia watu wakati. Kwa sababu nimesikia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah anasema hiyo mazungumzo iendelee. Hiyo ni wakati wa kuribu, wanaharibu wakati ili wa keep Wakenya busy. Ndio wasahau mashida zao. Lakini Wakenya hawezi sahau tumbo yako kama ina chakula huwezi sahau shida. So wakuwe serious.
Naam.
Waache hiyo maneno, wakuwe serious.
Edwin, maoni yako ni yapi? Mazungumzo ya kupanda kwa gharama ya maisha yanaweza kuzungumziwa na wizara hizi tatu ambazo zimepewa kipaumbele. Nakumbuka baadhi ya masuala yaliyogusiwa na mkuu wa msimamizi wa bajeti ni masuala ya ushuru, kuongezeka kwa ushuru kwenye bidhaa mbalimbali na pia ushuru katika unaotozwa bidhaa zingine vile vile.
Asante Hadia kwa swali hilo zuri, na nianze kulijibu kwa njia hii. Kupunguza gharama ya maisha katika taifa letu itahitaji utendakazi katika wizara ambazo ni husika zaidi kama wizara ya fedha, wizara ya kawi na vile vile mambo kama wizara ya biashara najua, na pia vile vile miundo msingi, kwa sababu ukitazama jinsi gharama ya maisha imekuwa katika taifa letu la Kenya, unapata ni sababu moja au nyingine imesababisha bei ya bidhaa kuweza kupanda. Ukitazama katika soko la kimataifa, bei ya mafuta crude oil haiambatani na ile bei ambayo Mkenya anatozwa pale katika pump. Najua kwa sababu kuna ushuru mwingi ambao umewekwa katika bidhaa hii ya petroli ama mafuta, ndio imefanya hiyo bei imepanda juu. So serikali lazima ichukue a multisectoral approach kuweza kupambana na swala hili la gharama ya maisha, kwa sababu swala hili Tukitaka tusaidie kuainisha mambo ya gharama ya maisha, lazima pia tutazame jinsi kawi yetu iko. Unajua, ukilinganisha na taifa la Ethiopia, jinsi nilivyosema wiki iliyopita, unapata kwamba wawekezaji wa kutoka nje wanapendelea kwenda Ethiopia ama sasa Tanzania imeanza kuwavutia kwa sababu ya bei ya kawi. Unajua, so the cost of production inakuwa afueni, na hiyo inakuwa na final impact katika ile pricing ya commodities katika zile maduka zetu ama katika masoko yetu ya uuzaji wa bidhaa. Na serikali imekuwa katika njia ya kuweza kuongeza ushuru bila kuimarisha vigezo vikuu vya uchumi. Unajua, ukiongeza ushuru make sure ya kwamba ile minimum wage inaongezeka vile vile, ndio wananchi wakuwe na disposable income ambayo itasaidia kufanya mambo kama spending, kununua bidhaa ambayo itasaidia kukuza uchumi.
Asante. Nafikiri tutakuwa tunaendelea kufuatilia na kuona iwapo kamati inapotamatisha mazungumzo na kuanza kutayarisha ripoti hii itakuwa inabebwa na uzito gani katika mapendekezo hayo upande wa serikali ili kuweza kupunguza gharama ya maisha. Swala lingine ambalo lipo sasa hivi nchini ni mitihani ya kitaifa. Tuliona wiki iliyopita mitihani ya kitaifa ya msingi ilikuwa inakamilika, tukiona KPSEA na KCPE ikiwa ndio ya mwisho ya KCPE kufanyika. Na safari hii tunaona wiki hii mitihani ya kitaifa ya shule ya upili ikiwa inang'oa nanga vile vile, ikiwa pia vile vile masomo ya utendaji ama zile practicals zikiwa zimefanyika nyingine juma lililopita. Wanafunzi wa shule ya upili huonekana sana kuhusika kwenye visa vya udanganyifu wakati mitihani inapoanza. Hili huwa linasababishwa na nini? Kwa sababu sio rahisi uone shule za msingi zikiwa na visa hivi vingi kama ukilinganisha na shule za upili.
Udanganyifu inaanza kwa sababu ya corruption, nini, ufisadi. Na tunajua Kenya, tusidanganyane, hii nchi yetu kuna ufisadi kila mahali, kila sekta ya uchumi nchi kuna ufisadi. Ufisadi kama inaweza punguzwa ama imalizwe, hiyo udanganyifu haitaisha, kwa sababu unapata hizo udanganyifu ni watu wanafanya huko NEC ndio wanauza mtihani, wanauzia mashule, kuna mashule, kuna mateacher wanakuja wanaenda wanunua, walimu wakuu wa hizo shule wanaenda wananunua mtihani. So kama bado kuna ufisadi nchi bado haitaisha. Hiyo maneno ya udanganyifu itaendelea. Udanganyifu inachangiwa na ufisadi. So kama tunaweza maliza ama tupunguze ufisadi, hiyo maneno ya udanganyifu itaisha. Ndio tupate wanafunzi wenye wanakuja hata wakimaliza mtihani, ni mtu hata akisomea udaktari atakuja kutibu watu. Siku hizi unapata mtu ni daktari lakini hajui kutibu kwa sababu aliiba mtihani. So tunafaa kumaliza ufisadi kwanza ndio tupate nafasi ya tupate watu credible kwa society.
Naam. Tukiangalia swala la usalama, tumeona usalama umedumishwa vilivyo kwenye maeneo mengi, na pia tunapoangalia mtihani unakwenda sambamba na mvua ambazo zimeanza kunya maeneo mengi. Serikali ilikuwa imejitayarisha vya kutosha. Tukiangalia tu ilivyo, tunaona helikopta zikipeleka makaratasi, wanafunzi watafika wote kwenye vituo hivi, mbali na mitihani kufikishwa. Je, wanafunzi nao watafika kwenye vituo vyenyewe kufanya mtihani?
Kwa idadi nyingi utapata wanafunzi wamefika, lakini wale ambao wameathiriwa na masuala kama ya mafuriko na vile vile kutokuwa na usalama wa kutosha, haswa katika baadhi ya maeneo katika bonde la Ufa ambayo yamekuwa katika njia panda ya kuweza kupambana na masuala ya usalama. So unapata kwamba wanaenda kukalia mtihani ambao una umuhimu zaidi, lakini wana wasiwasi ya maisha yao. So unapata ile concentration level inashuka, na hii huenda ikakuwa na athari katika outcome ya hiyo mtihani. So lazima serikali kwa taasisi ambazo iko nazo za kupambana na masuala ya utovu wa usalama iweze kukaza kamba ili wakuwe na usalama. Jambo la pili, masuala ya elimu katika taifa letu ni muhimu zaidi, na tukitaka taifa letu iendelee kupanda katika hadhi ya Afrika, mambo ya ranking ya universities, unaona, itabidi serikali iweze kuwekeza katika sekta ya elimu, na kamati hii jinsi imechukulia suala la uchumi kipaumbele, kamati ya maridhiano ambayo inafanyika Bomas, vile vile ingechukulia maanani sana suala la udhabiti wa masomo, kwa sababu wakati mwingi unapata the market inataka kind of graduates wenye university zetu haiwezi produce. Unapata tuna graduate students ambao hawawezi kumudu mageuzi ambayo yanafanyika katika taasisi yetu ya elimu. So tunapata half-baked graduates ambazo mambo yakigeuka kidogo hivi unapata wanajipata katika ile njia ya njia panda. Mwisho, Taifa letu lina vijana ambao wana ubunifu mwingi, na vile vile serikali itabidi imewekeza katika the fund ya research waweze kusaidia katika mambo ya innovation, entrepreneurial and creativity ambayo itasaidia kutengeneza ajira mbadala. Kama serikali inataka kuongeza the tax base, lazima pia i make sure kwamba hali ya environment ya kufanyia uchumi imetengenezwa, imekuwa dhabiti, ili watu wengi waweze kuparticipate in the economic discourse, ili serikali iweze kupata ile revenue through spending ambayo wananchi watakuwa wanaenda nanunua pale nguo moja ambaye anaenda nanunua pale ama anakula katika mkahawa, na hizo bidhaa zote zina attract taxes. Alafu pia kuwe na efficiency ya tax collection na responsible use of taxes, kwa sababu pia serikali iweze kupata taxes ambazo unapata kwamba iko na bad ideas yenye inaharibu hiyo taxes. So unapata kuna misappropriation, misallocation. So unapata fedha ambazo zingesaidia tuseme katika kuwekeza katika masuala ya hospitali, masuala ya elimu, masuala ya miundo msingi imeenda katika mifuko private individuals. So unapata hatutimizi ile ruwaza ama malengo ambayo tunayo.
Naam, asante. Tukisalia kwenye masuala ya mvua, kulikuwa na utabiri wa mvua za El Nino, kisha baadaye kukawa na utabiri tofauti ya kwamba haitakuwa El Nino lakini kutakuwa na mvua za wastani. Tumeona baadhi ya maeneo yakianza kuathirika na mafuriko, lakini tunachojua ni kwamba serikali ilikuwa imewekeza katika kujitayarisha na mvua zile. Tunayoyaona sasa hivi yanakwenda sambamba na matarajio ya utayari ambao tulikuwa tunautarajia kutoka kwa serikali za kaunti kwenye maeneo tofauti tofauti.
Ile naweza sema kuhusu mafuriko, tunasema pole kwa wenye wameathirika na hiyo mafuriko. Na serikali pia tunataka wakue wakizungumza kwa sauti moja. Unapata juzi juzi hapa nini department ya weather walitoka nje wakasema kutakuwa na mafuriko, tujipange kama Wakenya. Na rais tena, mheshimiwa rais pia ametoka nje akasema hii mafuriko sasa itakuwa. Sasa unapata kama kuna lot of confusion. Hiyo confusion inafaa kuisha. Hii maneno ya mtu anaongea, rais anasema hivi, rais anafaa kudelegate, awachie watu wa weather, watu wa mawingu wafanye kazi yao. Sasa mheshimiwa wa mawingu alisema kutakuwa na mafuriko. Mheshimiwa rais juzi ametoka akasema sasa hii mafuriko itakuwa. Sasa kutakuwa na mvua ile yenye tunaweza panda nao tupande nao chakula ili tukue na nini. Na mvua yenye tunaona saa hizi imeanza eneo la Kenya, ukiangalia bonde la Ufa unapata already sasa watu hata ile huwezi fanya nayo nini, huwezi panda nayo, huwezi fanya nayo planting. Ile inaharibu vitu, inahamisha watu. So tunafaa tukue organized kama nchi, tukue na mpango, tukue tunaongea na sauti moja na tupatie heshima kila sekta ya nchi, kila department ya nchi. Kama ni weather department wapatie kazi yao wafanye. Kama ni department gani ya Red Cross tuwapae kazi yao wafanye. Hii maneno ya kila mtu unapata kwa serikali ya saizi, unapata Moses Kuria ametoka amesema kutakuwa na mafuriko, tujipange. So unapata kuna lot of confusion. Hii maneno waanze kuongea na sauti moja na wapatie, wa trust hizo departments ifanye kazi zao.
Naam, asante. Maoni yako ni yapi Edwin kuhusiana na utayari tunaouona maafa ya mvua hizi? Kuna baadhi ya maeneo yamekuwa ni mengi na athari zinaonekana, lakini je, jinsi inavyoshughulikiwa ndivyo tulivyotarajia kutokana na uwekezaji uliofanywa na serikali kwenye sekta hii?
Naam, cha kusikitisha ni kwamba kama taifa tumeshuhudia majanga ya mafuriko ambayo imesababishwa na mvua ambayo inapita kiasi, lakini baadhi ya serikali za kaunti hazijawekeza katika mikakati ambayo inaweza saidia kupunguza athari za mafuriko. Kwa maana kuna maeneo ama baadhi ya maeneo ambayo kwa kawaida hayapati mvua mingi, lakini wakati ambapo mvua inakuja, inakuja na madhara mengi. So kungekuwa na mipango ambayo wangejenga mabwawa ambayo yangesaidia kuconduct hii maji ili isaidie katika tuseme mambo ya ukulima ama agriculture, kwa sababu sasa baada ya mafuriko tutaenda katika issue ya janga la njaa. Najua. Alafu swali ni kwamba kwa nini wakati ambapo tulijua swala kama hili lingefanyika hatukuweka mikakati ya kutosha kama serikali kuu na serikali za kaunti kuweza kujipanga na kuweza kukabiliana na masuala kama haya? Lakini idara ya hali ya hewa iliweza kutabiri kwamba kutakuwa na El Nino, baadaye ikatoa a revision that El Nino haitakuwa katika ile kiwango ambacho ilikadiriwa, bali kutakuwa na reduced rain, ama wakasema ni above normal rainfall. But then kama taifa Tumefanya nini? Kwa sababu kuna makaunti ambayo serikali za kaunti ambayo ilikuwa ishawekeza tayari katika mikakati ya kukabiliana na athari za El Nino. Sasa walikuwa katika harakati hiyo, hawajatuambia hizo fedha zimefanyia ama zimekadiriwa kufanya nini. Unajua, kama zitakuwa reallocated ziweze kufanya suala lingine ama zitawekwa katika idara ama mradi fulani ambayo itasaidia kukuza uchumi. So lazima pia tuwe makini wakati ambapo idara ya hali ya anga inatoa utabiri, kwa sababu hii inasaidia wakulima kuweza kupanga mambo yao ya upanzi, wakijua mwezi wa Disemba tutapata mvua aina hii, na katika mvua hii ninaweza panda vyakula ama mimea kadha wa kadha ambayo itawezana na hiyo hali ya distribution of rainfall. But kama tutakuwa inconsistent na mambo ya utabiri wa hali ya hewa, itakuwa na athari, kwa maana tutapanda mimea ambayo mvua itakayokuja itaharibu, unajua. So lazima idara ya hali ya hewa iweze kuwa makini sana katika utabiri wake.
Naam, asante. Sekta nyingine ambayo tunaona pia imekuwa na masuala mbalimbali yakiendelea ni sekta ya afya. Hivi majuzi kwenye sherehe za Mashujaa kukiwa kuna zinduliwa vile vile mpango rasmi wa wale wahudumu wa afya wa nyanjani ambao watakuwa wanafanya kazi na pia kupata malipo kidogo ukilinganisha na wakati ule walipokuwa wanajitolea, walikuwa wanafanya bila malipo yoyote. Lakini kumbuka kuna matozo ambayo yameongezwa katika masuala ya kupata matibabu na vile vile afya kwa mwananchi wa kawaida. Pia ikiongezewa wale wanaopewa matozo hayo, wanaokata matozo hayo ni wale wahudumu wa afya wa nyanjani. Mpango wa afya ama bima ya afya NHIF imekuwa na matatizo mengi. Ni wakati mwafaka wa kuendeleza mikakati ambayo inawekwa kuendelea kuboresha huduma za afya katika sekta ya afya sasa hivi.
Huduma ya afya imekuwa na mashida mingi sana, imekuwa na shida mingi sana tangu kitambo. Kitu unaweza ona kuhusu huduma ya afya, kwanza tunaweza omba tukirudi referendum, tukirudi uchaguzi wa kama kuna mpango, nimesikia hiyo kamati inazungumzia mpango ya kugeuza katiba. Kama watageuza katiba, tunaweza omba hii afya, idara ya afya irudishwe kwa national government. Irudishwe kwa national government, kwa sababu unapata county, unapata governor, sijasema si hawajui kazi, kuna wenye wanafanya vizuri na kuna wengi wao wafanye vizuri. Unapata wana kui handle hiyo issue ya idara imeshinda wengi wao. Sasa unapata ni wananchi ndio wanateseka, si governors, kwa sababu wao wako na pesa, wako na hela ya kwenda hata kujitibu China.
Ughaibuni.
Wanaweza enda China, waende India, waende wajitibu huko. So tunaomba hivi kama Kenya tunaweza angalia tukiendelea going forward, tunaona idara ya afya iliwekwe kwa county. Na kuhusu NHIF, NHIF nimesikia wanataka kuigawanya mara mbili. Hiyo ni makosa kubwa. Tuko ready, tulishapata NHIF nzuri, tuangalie venye tunaweza boresha hii NHIF ndio ili isaidie kila mtu. Ili isaidie mwananchi wa chini, isaidie mtu yote. Hata ukiwa na NHIF unapata sasa, juzi nimeenda matibabu kwa hospitali ya public, wananiambia NHIF sasa ifanye. Hiyo ni makosa kubwa sana. Na tunasikia sasa serikali sasa inataka kugawanya hiyo NHIF. Tuangalie venye tunaweza boresha hii NHIF ili isaidie watu, ili ifikie hata mwananchi mwenye ako Kitale, ako Isiolo, isaidie kila mtu. Asante.
Naam. Edwin, changamoto zinazokumba Wizara ya Afya ni kutokana na kugatuliwa ama ni masuala mengine ambayo yanachangia changamoto hizi?
Naam, Hadia, wakati ambapo tuligatua suala la afya, hatukuwa tayari kugatua kila kitu ambacho kinaambatana na function hiyo, na hatukuwa tayari vile vile kuachilia fedha ambazo zingewezesha ugatuzi wa suala zima la afya. Kuna baadhi ya serikali za kaunti imesuasua sana katika kutoa services za afya kwa kuwajibika katika suala la ugatuzi wa suala la afya. Lakini sasa serikali za kaunti miaka 10 baadaye yafaa yajiulize swali ya kwamba baada ya kugatua swala hili la afya tumepiga hatua gani katika kuwekeza katika mazahanati zetu? Tumepiga hatua gani katika kuensure kwamba mwananchi wa kawaida anapata ile huduma ya kwanza ambayo anahitaji katika zahanati ile, katika ile village huko upcountry? Na vile vile bajeti ambayo inatengwa kila mwaka katika serikali za kaunti inawezesha kusukuma gurudumu la afya kuwezesha wananchi kupata swala hili. Na mwenzangu nashukuru amezungumzia swala la NHIF. Tumeona mabadiliko ya kisheria katika swala zima la NHIF. Na NHIF Imekumbwa na misukosuko ya uongozi ama administration, ambapo kumekuwa na ufujaji wa fedha za umma, na vile vile kuna mazahanati ambayo yamekuwa yakiweka requisitions ambazo ni false, wana inflate bills za NHIF. Unajua wanakulaza kwa lazima kama mgonjwa ili uweze kupata zile fedha. So unapata kumekuwa na wizi wa kutoka katika mpango huu mzima wa NHIF kwa njia ya kisheria ama kitaratibu, kwa sababu ukilaza mgonjwa utamtoza ada. So unapata baadhi ya mazahanati na mahospitali zinalaza mgonjwa kwa lazima ambaye mgonjwa haifai kulazwa. Unajua ni inafaa kuwe outpatient lakini anakuwa inpatient. So tukiweza kuaddress hiyo swala la administrative lapse katika suala la NHIF itakuwa inasaidia kusonga mbele. Na mwisho serikali iwekeze katika specialization ya kutoa matibabu. Unajua ndiposa tusikuwe na drain twende India. Unajua tunaweza pata kila treatment ambayo tunataka hapa Kenya na tuweze kumake Kenya a better country katika taifa la ama bara la Afrika katika masuala ya health.
Huduma. Naam, asante. Muda umetupa kisogo, nitakuwa tunakomea hapo leo mtazamaji, lakini masuala ya mustakabali wa taifa sio masuala ya kuweza kujadiliwa katika saa moja au hata saa mbili, lakini tutakuwa tunaendelea kusalia kwenye taarifa ya kule Bomas ambapo mazungumzo ama kamati ya mazungumzo ya maridhiano ya kitaifa inaendelea, na tutakuwa tunafuatilia mazungumzo hayo kujua suala la gharama ya maisha basi linakabiliwa vipi na mapendekezo yanayotolewa na viongozi kutoka baadhi ya wizara na pia wadau wengine kutoka sekta mbalimbali. Nilikuwa nimemhusisha Fred Ouru ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Asante sana kwa kuja na kwa mchango wako, na pia nilikuwa nimemhusisha Edwin Kegoli ambaye ni mtaalamu wa sera na uchumi. Asante sana kwa kuja na kwa mchango wako. Nitakuwa nakomea hapo mtazamaji, nimekuwa kwa Hadi ya Mwasiwa akiridhia Maulana. Kesho tena.